Usiku wa kuamkia tarehe 18 mwezi wa 10 tumepata mvua. Tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu, lakini mvua iliyokuja sasa imekuja mvua ya madhara. Imekuja mvua na ilianza usiku, haikuwa kubwa sana, lakini kuanzia saa 11 ikawa ni mvua kubwa na yenye upepo mkali. Imeleta madhara makubwa katika eneo letu la manispaa ya Bukoba, na madhara hayo yamepelekea nyumba kadhaa kuezuliwa na zingine kuanguka kabisa, lakini taasisi za serikali pia. Lakini mpaka sasa tumeripotiwa kupata kifo cha mtu mmoja ambacho polisi wanaendelea kuchunguza, kwa sababu tumeenda kuona ule mwili ni mwili ambao unaonekana umesombwa na maji. Sasa ulitoka wapi na ilikuwaje? Sasa tutapata taarifa kupitia jeshi letu la polisi. Lakini takriban nyumba 106 zimepata athari, ambazo nyumba 74 zimezuliwa sehemu za paa zinahitaji marekebisho, lakini nyumba 32 zimeharibika kabisa na wanahitaji msaada wa haraka ili waweze kupata hifadhi. Kama serikali tumeendelea kuchukua hatua za haraka kutafuta makazi ya hawa ambao hawana makazi kabisa kwa sasa. Yako maeneo tumeandaa kwa ajili ya kuwahifadhi, lakini nishukuru tumepata ushirikiano wa karibu sana wa ndugu mbalimbali na marafiki katika sehemu yetu ya manispaa ya Bukoba. Wamewachukua baadhi ya watu wengi kwenda kuwahifadhi. Wale wachache waliokosa mahali pa kuhifadhiwa na ndugu na marafiki, tumeendelea kuwahifadhi katika sehemu ambazo tumeziandaa, tukiendelea kufanya utaratibu wa makazi yao kuendelea kukamilika. Lakini kwa taasisi pia za serikali tunazo shule ya sekondari ya Samia Suluhu ambayo yenyewe katika chuo cha wasichana na maabara ya fizikia zimezuliwa, lakini shule ya sekondari Kashai jengo la utawala nalo limezuliwa, kituo cha afya Kashai jengo la maabara limezuliwa, lakini na ofisi ya mtaa wa Rome limezuliwa pia. Sehemu hizo ni za serikali ambazo zimepata madhara hayo. Mkurugenzi ameendelea kufanya tathmini ya maeneo hayo ili miundombinu ya maeneo yaendelee kurudishiwa kwa haraka. Lakini athari kubwa tuliyoipata kutokana na upepo huo pia, miti mingi imeanguka. Tuna miti mingi ambayo tumeipanda katika maeneo yetu, kuna miti mikubwa pia, miti imeanguka na ikadondokea nyumba. Nyumba zingine zimeathiriwa sio kwa na upepo pia, lakini na kuangukiwa na hiyo miti, na imeendelea kupata madhara makubwa. Lakini pia katika maeneo hayo ambayo watu wameathirika, tumeendelea kufanya utaratibu pia wanapataje chakula katika maeneo yao, wapate chakula. Kwa hiyo tumeendelea kuwasiliana na mashirika mbalimbali na wadau mbalimbali tuone namna gani wanatusaidia. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wangu wa wilaya ya Bukoba mjini na vijijini pia, kwa sababu athari pia zinaweza kutokea na vijijini. Niendelee kutoa tahadhari kwamba mvua inayokuja sasa inakuwa ni kubwa, inakuwa ni mvua ya upepo. Tuendelee kuangalia watoto wanaokwenda mashuleni, watoto wanaokuwepo nyumbani na watu wazima pia. Tuendelee kuchukua tahadhari na hizo mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Ukiacha nyumba za watu binafsi nilizozitaja, taasisi za serikali pia, nyumba za ibada pia zimeathirika. Yako makanisa yameanguka, iko misikiti pia imepata madhara katika maeneo yetu, nayo ni shida ambayo tumeendelea kuipata katika eneo letu.